Trusting God completely. Trusting God completely. When we talk about trusting God completely, ama tunapozungumza na kusema we trust God completely, tunaongea kuhusu kumtumainia Mungu kwa moyo wako wote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema the greatest commandment it is to love the Lord your God with all your mind, with all your heart, with all your everything. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unamtumainia Mungu kwa yale yote ambayo unaitanishwa nayo. Sisi kama Wakristo wakati mwingine huwa tunamtumainia Mungu kwa sehemu fulani ya maisha yetu. Na nimesema kwa nini sehemu fulani ama asilimia fulani? Kwa sababu wakati mwingine unatoka kwa Mungu unajielekeza kwa njia zako ambazo ni tofauti sana na za kiungu. Wakati unafanya dhambi, wakati unatoweka na unafanya mambo kinyume cha mapenzi ya Mungu, hapo ndipo in a certain percentage umetoka kwa Mungu. But today I'm talking about trusting God completely because that is what is being demanded in our lives. Hicho ndicho kinachohitajika maishani mwetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umeweza kurekod? Unaweza ukarekod? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
When we talk about trusting God completely, katika maandiko in the book of Proverbs, unaweza kukaweka kwa Kiswahili na Kizungu, Proverbs 3 verse 5, maandiko inasema trust in the Lord, trust in the Lord with all your heart. Mtumainie Mungu kwa moyo wako wote, sio sehemu fulani na sio kwa majira fulani, lakini kwa moyo wako wote, and lean not on your own understanding. Wacha tusome kwa Kiswahili. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Wakati mwingine tunategemea akili zetu wenyewe. Haleluya.
Amen.
Na hata wakati unaambiwa ukianza jambo, kwanza mhusishe Mungu, kwanza mtumainie Mungu. Wakati ule unapata watu hata hawana nguvu wala uwezo wa kumtumainia Mungu. Praise God. Wakati tunaenda mbele za Mungu kuomba, unapata watu wamepungukiwa, hawana ule uwezo na ile nguvu ya kusukuma maombi na kuinua tumaini lao mbele za Bwana ili maombi wanayoifanya ipate kusikika. Ile hali unayoipitia na zile changamoto unazozipitia, wakati mwingine unafaa kuziaminia Mungu. And that is why the Bible says, trust in the Lord with all your heart and lean not in your own understanding. Usizitegemee akili zako. Wakati mwingine sisi kama binadamu tunasimama kwa niaba ya Mungu, tunataka kufanya kile ambacho sisi hatuwezi na kile ambacho tunafaa kumwaminia Mungu, lakini sisi tunatumia akili zetu kukitatua. Praise God. Na hapo ndipo the gap between God and human being inaendelea kuwa kubwa. Hapo ndipo unapata binadamu ameenda mbali sana na Mungu, na hata ukimuuliza, do you have any evidence of who God is? Hana. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Have you ever encountered God? Mtu anasema si hata sijui what is to encounter. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine ni vizuri wewe ukuwe na ushuhuda ulio wa kweli ya mahali ulipokutana na Mungu. Wewe ni vizuri ukamfahamu Mungu kwa kweli ambao umetoka ndani yako, na ndio uweze kumtumainia Mungu na kumwaminia mambo yako yote. Praise Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini si wakati mwingine kama binadamu tunaangalia akili zetu wenyewe. Tunatumainia akili zetu wenyewe. We want to come up, we need kufanya yani kufanyisha akili zetu kazi. We come up with something that which is not according to the will of God. Hebu tuweke hii next verse. Verse 6. In all your ways acknowledge him and he shall direct your paths. Yani katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Yesu apewe sifa. Hallelujah. Yani in all your ways, not some ways, not some decisions. Sio mambo mengine ndio unamtumainia Mungu. Maandiko inasema in all your ways, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Praise God. Huh? And he will direct your paths. Mungu atakuonyesha njia. Mungu atakufikisha mahali unafaa ufike, na lakini ni wakati ambao utakaomtumainia mambo yako yote.
Bwana Yesu apewe sifa. And for sure, if you are a true Christian, you must learn to trust God completely. Completely ni kusema in whole. Completely ni kusema with all your heart, with all your mind, with all your body. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sisi tunataka kumtumia Mungu ni kama silaha fulani tunatumiaka wakati tunahitaji kufanya jambo fulani, ama wakati tunataka kutekeleza jambo fulani. Wakati hatuhitaji, ile silaha tunaiweka kando. Yaani tunapiga Mungu karata. Praise God. But what God demands from us, it is that we trust in him completely. Yaani tumtumainie yeye kwa ukamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe. God calls his people to wholeheartedly trust, humble. Yani Mungu anatuita ndio kwa mioyo yetu yote tukaweze kumtumainia. We depend on him and faithfully submit to his will. Praise God. Siku zetu zenye tunaishi hapa ulimwenguni sio siku mingi, na siku yako ya kufika ya kusonga ikifika, utasonga na utatuacha. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini ni vema ukaelewe ya kuwa wakati uko na nafasi ya kumtumainia Mungu, mtumainie kwa moyo wako wote. Mtumainie ukijua after this life there is another life. Wakati utatoweka kwenye huu mwili, kuna maisha mengine tutayaishi, na yale maisha ni maisha ya umilele. Praise God. Na ile maisha ya umilele hautaianza, hautaishi zile siku, utaanza kuyaishi wakati na muda huu. Praise God. Let me say this. Hatumtumainii Mungu kwa sasa ndio tupate chakula na mavazi, ndio tupate pahali pa kuishi, lakini tunamtumainia ni kwa kuwa yeye ni Mungu. Tunamtumainia ni kwa sababu chochote ambacho tunachokihitaji anaweza katuzidishia. Maandiko inasema seek him first and all his righteousness and all others will be added unto you. Yani tukamtafute yeye. Matthew 5 verse 33. Tukamtafute yeye, we seek him first. Kwa yote ambayo tutakayo yatafuta, kwa tumaini zote ambazo tutakuwa nazo, kwanza tumtumainie Mungu yeye, na hayo mengine yote atatuzidishia. Kumaanisha nini? Tunakosa kwa sababu hatujamtumainia yeye mwenye ako na hicho unachokihitaji. Tunapungukiwa kwa nini? Kwa sababu tumaini letu lote hatujaliweka kwa yeye ambaye ako na chochote ambacho tunachokihitaji. Tena mmesikia walivyoambiwa watu wa zamani ya kwamba usiape, ni 32 ama ni 33? Hebu weka 32. Yeah, 32. Matthew 5:32. Lakini ninawaambia yeyote awache mkewe isipokuwa, aha. Ni gani nasemaga seek ye first? Eh? Matthew, Apostle Matthew, eh? Not Matthew 5:33 ama 32. Aha. Hizo haya, wewe tutafutie, wewe ndio uko hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Seek ye first the kingdom of God and its righteousness, and all others will be added unto you. Praise God. Wakati mwingine ni vizuri uangalie zile changamoto umezipitia katika haya maisha. Uone umeng'ang'ana lakini haujafaulu, umetia jitihada lakini haujafikiana. Kwa yale ni vema ukamtumainie Mungu kwa moyo wako wote, naye yale ambayo umeyakosa atakupa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So kwa hivyo Mungu anataka tukampende kwa mioyo yetu yote. Mungu anataka tukanyenyekee tunapo depend na yeye. Yaani you depend on him. Kwa yote unatarajia kutoka kwake. Unatarajia akakupe, unatarajia akakubariki na kile ambacho unachokihitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Hallelujah. Ninataka kuleta 5 points then I call it a day. Point number 1, trust the Lord wholeheartedly. Trust the Lord wholeheartedly. Mpende Mungu kwa moyo wako wote. Kumpenda Mungu kwa moyo wako wote inamaanisha trust in the Lord. Hiyo tumesoma Proverbs chapter 3 verse 5. Maandiko inasema trust in the Lord With all your heart. That is, trust the Lord wholeheartedly. With all your heart ni kusema wholeheartedly. Trust in the Lord with all your heart. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimeandika hapa to trust or trust in jina la the Hebrew word ina carry the idea of confidence. To trust it is to have the confidence. Yani huna shaka, lakini wewe una ujasiri ya kuwa ninayemtumainia ana kile ambacho nachokihitaji. Praise God. Yani I depend on him who has what I need. Namtumainia yeye ambaye ako na kile ninachokihitaji. Yani yeah, okay, andika, nimeona unaandika, unatafuta. The Hebrew word for trust carries the idea of confidence, security, and dependence. You have the confidence with God, you have the security in God, and you depend on God. Biblical trust is not merely intellectual agreement, it is placing one's entire life in God's hands. Yani ni kuweka maisha yako yote mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunapozungumza about trusting God completely, tunasema ukayaweke maisha yako yote kwa Bwana. Yeye ndiye anajua kwenye atakupitishia nyayo zako. Yeye ndiye anajua ile kanjia kako kwenye siri kenye atakupitishia ili upate kile unachokihitaji. Yeye ndiye ako na siri za kile ambacho unachokihitaji na mahali kimefichika na kifichiwe pale ndio akupe. Yeye ndiye anajua the solution to that problem. Yeye ndiye anajua uponyaji kwa huo ugonjwa. Yeye anajua shida ya kutatua huo umasikini, hiyo shida na hiyo matatizo. Praise God.
Amen.
So when we talk about trusting God completely, tunasema it is placing one's entire life in God's hand. Yani maisha yangu iko mikononi mwa Bwana na ninamtumainia yeye anielekeze. Namtumainia yeye kwa sababu yeye ndiye anajua mimi mahali nitaanza na mahali nitamalizia. Praise God. Imagine yeye alikujua hata kama hujaumbwa, kama hujatungwa kwenye tumbo ya mama yako, yeye alikuwa anakujua na alikusudia kukuumba wewe. Praise God.
Amen.
Na hata wakati ulikuwa kwenye tumbo ya mama yako, wakati ulikuwa unawekwa viungo, wakati ulikuwa unawekwa sehemu, yeye alikufahamu. Wakati ulizaliwa na ukakuwa na hiyo miaka uko nayo, umekuwa mawazoni mwa Bwana, umekuwa kwenye plani ya Mungu, na yeye ndiye amekuwa akikuchunga, yeye ndiye amekuwa akikupea life each and every time. Bwana Yesu apewe sifa. Akisema leo hutapumua jioni, azime hiyo switch inafanyaga uitwe wewe, tutakuita jina lingine. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Akizima hiyo switch inafanyaga tukuite Wambui, inafanyaga tukuite wa Maitha, inafanyaga tukuite wa Njaa. Hiyo switch ikizimwa tu hivi, hatutakuita Wambui tena. Hata tukikuzungumzia, tutakuzungumzia kama mwili. Na tunasema tunakutana sehemu fulani, twende tukapange mipango ya kumpumzisha mwenda zake. Sasa sio Wambui. Wacha nisiseme Wambui sasa asiende alafu aseme nini. Wacha niseme about John. John atastuka. Wacha niongee kuhusu Pastor Benjamin, anaweza kaogopa kifo. Wakati hiyo kaswitch itazimwa hivi tu, na huyo unakosa kumtumaini kwa moyo wako wote. Vile tunaona unapendeza hivi, hata mama yako aweza kakalala na wewe. Kwanza hata tukikuja kukuangalia tunakuview tukiogopa, ni kama unaweza ukaruka utuguare. Yaani unaachiwa ka space kadogo tu, tunakuview tu, na in the next 2 hours tunafanya ibada ya kukuzika na unasahawika. Mwenye talia aliye, mwenye atahuzunika huzunike, mwenye hata amini akae kwa kutokuamini kwa siku chache, alafu baadaye amini. Na huyo Mungu atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini heri yule Mkristo ambaye anamtumaini huyo Mungu kwa moyo wake wote, kwa sababu hata baada ya kufa kuna uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maisha mengine baada ya haya ambayo tunayoyaishi. Na hayo maisha ndio inafanya tukampende Mungu. Hayo maisha ndio inatufanya tukachukia dhambi. Hayo maisha ndio inafanya tuache mengine yote, tupate kumtumainia huyu Mungu, because he has the solution to all our problems. He carries our destiny. He owns our lives. Praise God.
We don't have the ownership. Sisi sio wenyewe. Sijui kwa ownership tutasemaje kwa Kiswahili. We don't belong to ourselves. Sisi sio wami, eh? Hatujimiliki wenyewe. Sisi sio wamiliki. Aha. Ha? Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nitumie Kizungu. We don't belong to ourselves. We don't own ourselves. Yeye ndiye mwenye sisi na yeye ndiye atajua mahali tutaenda after this. Baada ya maisha haya yenye tuko nayo, yeye ndiye atajua mahali atakuelekeza. Na hiyo ndio inafanya we trust in God. We trust God completely. Bwana Yesu apewe sifa. Trust is an act of faith rooted in God's character. Trust, it is an act of faith rooted in God's character. Yaani kumtumainia ni act, ni kitendo cha imani ambacho kimewekwa, ambacho kimepandwa katika tabia za kiungu. Yaani tumaini ni kitendo cha imani ambacho kimepandwa katika imani ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. The character ama tabia za Mungu. Character za Mungu ndio tunasemaga ni attributes. Hapo ndio tunasema he is sovereign, he is powerful, he is almighty, he is wise, he is faithful, he is good. Yaani Mungu hajapungukiwa na chochote, na hata kile ambacho uko nacho yeye amezidi kuwa na hata zaidi, because chake sio cha kutafutilia, chake ni uungu, ni character, ni tabia iko ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Because God is unchanging, he is worthy of complete trust. Kwa sababu Mungu hawezi kabadilika, he is worthy our complete trust. Yeye mwenye hawezi kabadilika, yatupasha sisi wenyewe kumtumainia yeye kwa mioyo yetu yote. Yeye atabaki kuwa Mungu. He is Alpha and Omega. Yeye ndio wa kwanza, yeye ndio wa mwisho. Yeye ndiye anaishi kama jinsi aishivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu ya hiyo, nasi kama wanadamu, na tukijua yeye ndiye aliyetuumba, sisi ni kazi ya mikono yake, tunafaa kumtumainia yeye bila kupungukiwa, with all our heart, with all our mind. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Hebu tuwekee Psalms 37 verse 5. Psalms 37 verse 5. Tumtumainie yeye, yeye ni wa kutumainiwa. Psalms 37 verse 5. Maandiko inasema, na utatuwekea sasa tukisoma hii Isaiah 26 verse 3. Commit your way. Tusome sisi wote. Commit your way to the Lord. Trust also in him and he shall bring it to pass. Tusome kwa Kiswahili. Mkabidhi Bwana njia zako, njia yako, mtumaini yeye naye atatenda hili. Kicho tunaposema mkabidhi Bwana njia yako, mtumaini yeye naye atatenda hili, ni kusema if you commit your way to the Lord and if you trust in him, he will make everything to become or to pass. Yani atafanya mambo yote ambayo unahitaji yaafikiane. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Praise Jesus. Isaiah 26 verse 3. Haya, alafu tutatuwekea Hebrew 11 verse 6. Isaiah 26 verse 3 inasema aje? Utamlinda katika amani, you will keep him in perfect peace. Perfect peace ni kusema wewe uko na amani ambayo ni kamilifu. Utamlinda katika amani kamilifu yeye ambaye moyo wake ni thabiti, kwa sababu anakutumainia wewe. Ule moyo ambao ni thabiti na ule moyo wa yule ambaye anamtumainia Mungu na yule moyo ambao umemtumainia Mungu, utamlinda katika amani kamilifu yeye ambaye moyo wake ni thabiti, kwa sababu anakutumainia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Amtumainie Bwana naye Mungu humlinda. Praise God. Kama ni biashara uko nayo, mtumainie Bwana. Unaona hiyo maisha unasemanga ni yako. Unaona wewe unasemanga mimi, wewe unajitaka mimi. If you fail to trust in God, kumwaminia Mungu wewe, Then umepungukiwa zaidi, because kumtumainia Mungu wewe ni kusema umerudi kwa mwenye aliyekuumba, umerudi kwa yeye mwenye ako na your ownership. Praise God. Hebrew 11 verse 6 inasemanga, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. If you fail to trust in God, eh? But without faith it is impossible to please God. For he who comes to God must believe that he is. Yani, it is impossible to please God without faith. For he who comes to God must believe that he is. Ajaye kwa Mungu lazima amini yeye ni Mungu. Haleluya. Na anapomtumainia, amtumainie kuwa yeye ni Mungu. Praise God. Hallelujah. And that he is a rewarder of those who diligently seek him. Eh? Na uelewe ya kuwa, acha tusome kwa Kiswahili. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Mtumaini Mungu, kwa sababu bila kumtumainia Mungu, without faith huwezi ukampendeza Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Na unapomzungumzia huyu Mungu, ukuja kwa Mungu ikujua yeye tu ni Mungu na hajapungukiwa na chochote. Unapoelewa hiyo, ukamtafute huyo Mungu kwa bidii. Praise God. Seek him diligently. Mtafute kwa bidii, mtafute kwa kufunga, kula na kunywa, mtafute kwa kusoma maandiko ili upate kumjua, mtafute kwa akili zako zote, ukizielekeza kuwa yeye ndiye Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Na hiyo ni kusema trust God in uncertainty. Uncertainty ni kusema hata kama kuna mambo yamekutendekea na haikuwa huku unatarajia kutendekee na yamekutendekea, wewe endelea kumtumainia Mungu. Hata kama wewe ni mgonjwa na umelemewa, katika ile hali yako ya kuwa mgonjwa, wewe endelea kumtumainia Mungu even though you are suffering, hata kama unapitia magumu. Praise God. Trust God hata kama mambo ambayo ulikuwa unatarajia yatendeke hajatendeka, kwa sababu hiyo haitamfanya asiwe Mungu, atabaki kuwa Mungu. Hata kama unailia, endelea kumtumainia huyo Mungu, kwa sababu yeye anabaki kuwa Mungu. Ayubu alimwambia mke wake, wakati mke wake alimwambia, si umlaani huyu Mungu ukufe, alimwambia wewe ni mwanamke mjinga, mbona tufanye Mungu kuwa Mungu wakati tunapata mema na tukipata mabaya tunamkana. Akamwambia Mungu atabaki kuwa Mungu hata katika hii hali ya uchungu, hata katika hii hali ya aibu, hata katika hii hali ya kukosa, yeye atabaki kuwa Mungu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Ama utampima Mungu kiwango chake na kile hauna. Haleluya. Utampima na ile maombi uliomba na hakujibu. Utampima na ile jambo ulilijaribu na ukalemewa. Praise God. Binadamu amejawa na upungufu mwingi sana, na ndio maana tunatumainia Mungu ndio tukue wakamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Point number 2. Reject self-reliance. Reject self-reliance. Hapo tumesoma in the book of Proverbs. Turudi Proverbs 3 verse 5. Reject self-reliance. Yani ukataane na ku self-reliance. Tumesema je, lean not on your own understanding. Self-reliance ni kusema usiendelee tusome hiyo part B kwa pamoja, kwa Kizungu tusome and lean not on your own understanding. Swahili nasema aje? Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Now, nataka nizungumze kuhusu ile point. Reject self-reliance. Wacha kujitegemea, kataa kujitegemea, kataa kutumainia akili zako. Bwana Yesu apewe sifa. Lean suggests placing one's weight upon something for support. Praise God. To lean inamaanisha, or lean to those who are writing, lean suggests placing one's weight upon something for support. Yani wewe unajitumainia wewe mwenyewe. Umepungukiwa, uko na mashida, uko na matatizo, lakini unajitumainia wewe mwenyewe. Solomon warns against making human wisdom The ultimate foundation. Praise God. Yaani Solomon alisema wewe usitumainie. Solomon ndiye aliandika the Proverbs. Na ndio anasema don't lean with your own understanding. Na Solomon akisema haya ni vyema tukakumbuke ya kuwa alikuwa mtu mwenye alikuwa amejawa na hekima ambayo sio ya kawaida. Praise God. Kuna wakati aliomba Mungu akamwambia Mungu, kwa sababu ulinifanya kuwa mfalme, nami nakuomba hekima ya kuongoza hawa watu. So hekima ya Solomon ilitoka direct from above. Praise God. Na ile hekima watu walikuwa wanaenda kuiona, sio kuisikiza, kuiona kwa matendo ambayo alikuwa yanafanya. Lakini kuna wakati Solomon alifika akasema, usitegemee akili zako, don't lean on your own understanding. Why? Wewe hujasoma sana, sikutusi, lakini huna akili mingi. Yaani wewe sio mwelevu. Hata mimi basi wacha niseme, mimi sio mwelevu sana. Praise God. But imagine kwa kupungukiwa kwangu nikitumainia akili zangu ndogo. Kama Solomon with all the wisdom yenye alikuwa nayo alisema we not to lean on our own understanding, then think about wewe vile umepungukiwa. Praise God. Kama mtihani ya class 8 ulianguka, kama mtihani ya form 4 ulianguka, bado utatumaini ile akili? We, praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Joylyn kalienda nje, wacha kakae nje. Na John tugetaka atia kairitu gaka kanini? Eh? Joan. Imagine vile unasoma na unasikia chemistry vile iko ngumu na biology vile iko ngumu, then akili yako inalemewa kushika, then utumainie hiyo akili. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Tunazungumzia kuhusu lean not on your own understanding. Reject self-reliance. Praise God. Human understanding is limited because, andika hiyo to those who are writing. Human understanding is limited because, one, human understanding is limited because sisi ni viumbe ambao tumepungukiwa. We are finite creatures. Kuna mipaka, kuna mahali hatuvuki, kuna mahali hatupiti, tumewekewa mipaka. We are finite creatures. Jambo lingine, sin affects our judgment. Sin affects our judgment. Wakati Adam alidanganywa, ukikula hili tunda utakuwa mwerevu. Praise God. Na utakuwa kama Mungu. Alipokula lile tunda alifanyika kuwa mwerevu? Hapana. Hiyo ndio tunasema sin affects our judgment. Hiyo dhambi ndio ina affect our judgment. Na hiyo ndio tunaita self reliance. Not reliance but yeah, we rely, tunatumainia akili zetu. Because imagine mtu kama Adam hakuwa anataka kukua visited na Mungu ama kutembelewa na Mungu ama kuongozwa na Mungu. Anadanganywa na shetani. Na tuseme Eve anadanganywa na shetani, ukikula hii tunda utakuwa kama Mungu. Yeye kenye anataka ni self reliance. Hataki kudepend on God. Na hakuna kitu amekosa. In the Garden of Eden ni nini alikuwa amepungukiwa? Hakuna, alikuwa anakula kile anataka. Hashughuliki na mavazi, anavaa nini? Hashughuliki na ni nani atapanda, nani atapalilia. Yaani ulikuwa mti mwenye umepandwa matunda, ilikuwa ina provide kile chochote ambacho Adam alikuwa anahitaji. Na maandiko inasema even God himself alikuwa anaenda kumuvisit. So hakuna kitu chochote Adam and Eve walikuwa wamepungukiwa nacho. Lakini wakati walishikwa na hiyo self reliance, they want to depend on their mind. Hapo ndipo waliingia kwenye dhambi. Na dhambi ikawafanya ikaleta judgment in their lives. Praise God. Haya, another thing, we cannot foresee the future. Sisi hatuwezi tukaona future kile kutakuwa. Wewe huwezi ukaona maisha yako ya milele na hujui. Na hata wewe hujui kama utaenda mbinguni ama utaenda hell. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hujui kwenye uta inherit maisha yako ya baadaye, mbona usimtumainie mwenye anajua? Praise God. Hebu uone, hakuna hata mmoja mwenye ataenda kwa shetani mkono juu, mwenye ataenda kuchomeka hell. Bwana Yesu apewe sifa.
Mwenye najua kwa kweli kitabu, jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima na mimi nitarithi ufalme wa mbinguni, mkono juu. Ni wewe. Na tunaenda mbinguni, watu wa Mungu kai. Yaani si unafaa kwanza ujihuzunikie. Na hapo ndipo tunasema we must trust God completely. Because hiyo kutoinua mikono ni kusema we don't trust God completely. Na mwenye hatujamwamini, yeye ndiye alijua tulitoka wapi. Ama wewe ndio ulifast ndio uzaliwe? Ah, wewe ulitoka wapi ndio ufanyike vile ulivyo? Praise God. Imagine hata wewe kujipata unaitwa Jimmy. Ulijipata, yani mimi ndio naitwa Jimmy. Eh? Hujui mahali ulitoka. Ama Jimmy ulitoka wapi wewe? Ulisikia ukitoka? Eh? Nani alisikia mahali alitoka akajijua sasa mimi ndio naenda kuitwa Jimmy. Sasa mimi ndio naenda ulimwengu, sasa nikaka. Sasa umetoka mbinguni, sasa unakuja ulimwengu. Ukajisikia unakuja. Praise God. Hiyo ni kumaanisha kama wewe hujui chanzo chako, hujui mahali ulitoka, ni vyema ukamtumainie yeye alijua kwenye ulitoka. Kwa sababu hata mahali utaenda ni yeye anajua. Hata ukikataa kumtumainia. Praise God. Na hiyo nimesema ndio vita kati ya binadamu na Mungu. Because binadamu anataka kukaa kivyake. Na Mungu amefanya a lot of investment kwa binadamu ndio the fellowship, the relationship between God and human ikuwe sawa, lakini binadamu amekataa. Na huyo tunaongea kumhusu binadamu, it is me and you. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. I'm talking about trusting God completely. Kumtumainia Mungu kwa moyo wako wote. Kumtumainia Mungu bila kupungukiwa na chochote. Na sasa ile point naizungumzia, hebu weka ni Jeremiah 17 verse 9. Ile point naizungumzia, you reject self-reliance. Ukataane na kujiamini wewe mwenyewe. Hallelujah. Kama wewe hujui mahali ulitoka na hujui mahali utaenda, mbona ujiamini wewe? Mbona utrust hizo akili zako? Hapo ndipo you need to trust in God. Jeremiah 17 verse 9, maandiko inasema, na utatuwekea Isaiah 55 verse 8. Isaiah 55 verse 8. Lakini kwanza tusome Jeremiah 17 verse 9. Tusome kwa Kiswahili, 1 2 go. Tusome kwa sauti, 1 2 go. Moyo wako ni mdanganyifu kuliko vitu vingine vyote, na ni maandiko inasema. Na sio hivyo tu, inaendelea kusema ni mwovu kupita. Inaendelea kusema ni nani awezaye kujua? Hebu shika moyo wako mahali huko. Uambie wewe, nimegundua ya kuwa leo wewe ni kitu kidanganyifu kuliko viumbe vyako vingine vyote. Na nimejua wewe ni mwovu kupita kiasi. Because all evil desires zinatoka kwenye heart. Praise God. Nilipea mtu the process ya dhambi vile inaanzanga, kwa sababu ni macho inaona, na macho ikiona moyo unatamani. Moyo ukitamani, hapo ndipo shida inatokea. Praise God. Because kama ni kijana ameona msichana na ameanza kumtamani, moyo umempenda, so moyo inamwambia, moyo inaambia miguu kimbia umfikie. So unaona miguu mpaka imeweka speed ikikimbia kumfikia. Miguu ikifika inaambia mikono, na wewe si umgonga na hapa nyuma ndio akuone. Kamkono kanafanya hivi. Praise God. Kamkono kakimfanya ageuke, na yeye mdomo inaambiwa wewe si uachilie mistari. Kamdomo kanaanza akina kuchekinge manze. Nasikia nikifreeze. Hiyo ni mstari mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yule msichana tuseme ameingia ile box. Mwili yote itaenda ijificha pahali hapa yenye haitaki kuonekana. Ni moyo, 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 moyo. Na ndio maana inasema the heart is deceitful above all things. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Praise God. Imagine moyo wako ukikudanganya, ukikuonyesha mtu mzuri na mrembo, kumbe hapo unaenda kupata magonjwa. Praise God. Nilisikia jamaa mwingine aliua msichana na alimuua wakivutana ni kwa ajili ya mapenzi. Nikasema si ni moyo tu ulikuwa, si ni jicho tu lilionea mmoja wao huyu msichana ndiye aliuawa na yule kijana.
So nilikuwa nasema si yako kasichana ni jicho lako lilikaonea kifo chake, kwa sababu ule mtu kaliona rather than ampende ndio alimuua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni mwovu kupita kiasi. Ni nani awezaye kujua? Ni Mungu pekee. Na huyu Mungu ndiye nakwambia we trust in God completely. Tumwaminie huyu Mungu kwa sababu Daudi alisema, chunguza moyo wangu uone ni nini ambacho kimefichika, ili unitenganishe na maovu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema ukajua ya kuwa wewe ni kama udongo mikononi mwa mfinyanzi. Eh? Na yeye ndiye anaweza kukutengeneza ukuwe mkamilifu machoni pake, lakini ni wakati tu utakubali kutrust in him completely. Hallelujah. Tunawekewa Isaiah 55 verse 8. Isaiah 55 na haya tuwekee maandiko First Corinthians. Lakini wacha tusome hiyo Isaiah verse 8 and 9. Kwa kuwa mawazo yangu si mawazo yenu, huyu ni Mungu anasema, wala njia zenu si njia zangu, asema nani? Bwana. Next verse. Kama vile mbingu zilivyo juu kuliko dunia. Unaona ile mawingu tunaonaga hiyo mbingu vile imetofautiana sana na dunia, ndivyo njia zangu zilivyo juu kuliko njia zenu na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Hebu fikiria kama njia zetu. Haya, tuwekee First Corinthians chapter 1 verse 25. Hebu angalia kama Mungu, kama maandiko inasema kama vile mbingu zilivyo juu kuliko dunia, ndivyo njia zangu zilivyo juu kuliko njia zenu. Ndio njia zako na njia za Mungu zipelekane. Si lazima you trust in God completely. Si lazima Mungu anyooshe mapito yako akuelekeze. If Mungu amefeli kukuelekeza, utabaki kujielekeza wewe mwenyewe, na hapo ndipo unajitafutia hukumu. Praise God. Mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Na hii mawazo ndio tunasema usi trust mawazo yako. We trust Mungu. Wachana hiyo mawazo yako. Umejaribu mengi na haujafikiana. Praise God. Watu hufikiria, watu wako na mawazo wanafikiria, lakini bado hawajafika mahali wanafaa wafike. Hebu tuweke First Corinthians chapter 1 verse 25. Kwa maana upumbavu wa Mungu una hekima zaidi kuliko hekima ya wanadamu. Yaani ũrimũ wa Ngai ũrĩ ũũgĩ gũkĩra ũũgĩ wa andũ. Kwa maana upumbavu wa Mungu una hekima zaidi kuliko hekima ya wanadamu, nao udhaifu wa Mungu una nguvu kuliko nguvu za wanadamu. Una mahali Mungu amepungukiwa, ile tunaweza tukasema Mungu amepungukiwa, Mungu amekuwa mdhaifu. Yaani udhaifu wake ni more stronger than the strongest man. Yeah? Yaani kama kuna kitu inaitwa foolishness of God, the upumbavu wa Mungu. If we can talk about the foolishness of God, yani hiyo ni, yeah? Because the foolishness of God is wiser than men. Ũrimũ wa Ngai nĩ ũkĩrĩte ũũgĩ wa mũndũ. Praise God. Hata kama binadamu wanazindua mambo, hawajafikia kiwango ya kupatana na Mungu. Na tuna kazi mingi tunajifanyia wa Kristo ndio tufike kumwelewa Mungu. Praise God. Ndio tufike kupelekana na Mungu. Hallelujah. We need to cry and we need to come back to God. Tunafaa kuna wakati tunaenda mbali na Mungu, tumefanya dhambi na dhambi imetufanya tukae mbali na Mungu to a point our spirit is weakened. Au tumefanyika kuwa vichwa ngumu ama roho zetu zimekuwa ngumu to a point hatu sense even the move of God. Praise God. Mimi kuna wakati nilikuwa na tu stress tulikuwa tunanisumbua. Na tule tu stress tukanisumbua sana. Nikilala nikaamuka nikakasirika sana. Because unalala na unasikia your spirit all through the dreams hujapata kusikia Mungu alikuwa anatakaje. Yani you are feeling you are so empty. Praise God. Na hilo jambo likafanya niseme, unajua binadamu tunafaa kuwa tumeshikamana na Mungu. Unajua tunafaa kuwa tumepatana na Mungu. Tunafaa not to lean in our own understanding. Tuondoke the self reliance. We trust in God because he is our creator. He owns us. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Ithuĩ ti ithuĩ ene ithuĩ, we nĩwe mwene ithuĩ. Na no nginya tũcoke kũrĩ mwene ithuĩ. Praise God. Na hapo ndipo tunasemanga we must restore our factory setting.
Hiyo ni kumaanisha ni lazima uachane na hiyo hali yako na hizo tabia zako unaendelea kuwa nazo za kufanya dhambi. Hizo tabia na maisha ambayo unayaishi ya wewe, vile siku zinaenda ndio unakaa mbali na Mungu. Ni lazima ukome na uachane na zile tabia na ile maisha. You come back to God. Uanze kumtafuta Mungu upya. Bwana Yesu apewe sifa. Sikuhukumu kusema wewe ni mwenye dhambi, lakini mbona unakaa mbali na Mungu? Sikuhukumu nikisema mimi ni mtakatifu kukuliko, lakini kenye nazungumzia ni trusting God completely. And trusting God completely ni kusema unamtumainia Mungu bila chochote kingine kile. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Oi, umetuwekea 1 Corinthians 1:25. Maandiko inasema hivi, kwa maana okay, hiyo tumeisoma, achana nayo. Achana nayo. Wacha tuangalie. Another point, acknowledge God in everything. Tuwekee ile Proverbs 3 verse 6. Acknowledge God in everything. Kwa mambo yote acknowledge God. Unaposimama kwenye kioo na unaona vile uko smart, vile uko mrembo, vile uko handsome, vile umevaa nguo smart, vile umeshukwa vizuri, vile umekula na ukashiba, unamwambia, una acknowledge Mungu kwa hiyo. Maandiko inasema in all your ways acknowledge him. Kiswahili inasema kwa njia zako zote mkiri yeye. Mkiri yeye. Not your efforts. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kama ni sisi tulikuwa tunaleta mpaka mfano ya sura zetu, wengine wetu hatungekuwa vile tuko. And that is why watu wanajipreach. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Unajua kuna mtu anajichukia juu ya mapua yake, anaona kama mapua yake ni kubwa. Angekuwa amejipea kadogo. In all your ways acknowledge him. In all your ways acknowledge him. Yaani mwambie Mungu, mimi niko na afya, nasema ni asanti. Bila kusahau ya kuna wewe mwenye amelazwa hospitalini. Mimi nimekula, nimekunywa, Mungu ni asanti, kuna mwenye amelala njaa. Mungu, ni mimi niko na mahali nimetoka ninaita kwangu na kushukuru, kuna mwenye analala nje. Kuna mwenye amelala kwenye kibanda, kuna mwenye amefungiwa nyumba, kuna mwenye hana kanguo anaweza kavalia kuja kanisani. Praise God. Katika njia zako zote mkiri yeye. In all your ways acknowledge God. Acknowledge God. To acknowledge God means to know him. To acknowledge God means to know him. To recognize his authority. And to submit every area of your life to him. To acknowledge God means to know him. Kumjua yeye. Kumjua yeye ni kusema nini? Ninatii sheria zake. Mimi sitoki kwenye njia zake. Siwezi nikafanya dhambi kwa sababu ninawapa wanadamu. Ninakosa kufanya dhambi because I fear God. And I know nikifanya dhambi hukumu itatoka kwa Mungu. Hallelujah. Praise God. I'm explaining. To acknowledge God means to know him. And to know him nikasema ni kujua sheria zake, ni kujua mapenzi yake, ni kupelekana na yeye, ni kuwa na ushirika mwema na yeye. To know him, recognize his authority. It is to know he has all the authority. Na ndio nimesema yeye ako na nguvu na uweza wa kukuswitch off na asiulizwe swali na yeyote. Na abaki kuwa Mungu. Sisi tukihuzunika, tukikuweka Facebook na TikTok na kwingine tukisema umeenda haraka, rest in eternal peace, hiyo yote itakuwa sisi kama wanadamu. Praise God. Lakini Mungu atabaki kuwa yeye. Hallelujah. Na ya mwisho, na hii tumesema to acknowledge God means to know him, to recognize his authority and to submit every area of life to him. To submit every area of life in him. Ni vizuri unashika mtoto wako unasema asante Mungu kwa kunibariki na mtoto. Ni vizuri unapoingia kwako ukiangalia, ukitizama hiyo TV umezoea kuiona hata huoni kama ni kitu. Unamwambia Mungu ni asante, mimi niko na TV, kuna mwenye hana. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona vile watu wanakuambia wewe ni karembo. Wewe watu wanakuambia wewe ni handsome. Wewe watu unavaa wanakuambia uko smart. Ambia Mungu ni asanti. Kuna mwenye anaweza kaambiwa hivyo. Praise God. Hallelujah. So, areas to acknowledge God in your family. Pastor Mary, ni vizuri wakati mwingine unashika Pastor Benjamin unaambia Mungu ni asanti ulinipa Bwana. Unashika unasema Mungu ni asante umenipa kijana. Umeona vile anatuonyesha styles hapa?
Imagine kangekuwa katoto kenya kabedi kanisani. Eh? Yaani katoto ile choices kana make ni choices yenyewe wewe ukiwa mama huwezi ukazitenda. Lakini kako ndio kanatufanya ile mambo ambayo unaweza ukaitamani. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo career yako, hiyo finances, wakati unapata kwa mfuko wako uko na kakitu, mwambie Mungu ni asanti. Wakati umelipwa uko na mshahara, mwambie Mungu Ngai asanti. Imagine niko nazo. Wakati mwingine unasimama hapa utuongoze na uko na hiyo gift wa maitha, unasimama hapa kutuongoza kigosho. Mama Prudent, wakati unasimama hapa kutuongoza worship, Pastor Benjamin unasimama kutuhubiria. Guitarist, unaposimama kushika ile gitaa, ni wangapi umejaribu kujifunza hiyo kitu na iliwalemea? Jimmy, wakati unacheza hiyo vitu hivi, mwambie Mungu asanti hata kwa kuniwezesha kujua kucheza hii kitu. Wakati unasikia unatoa sauti na unasikia sauti yako ni nyororo, mwambie Mungu ni asanti. Kuna mtu anaimbaga unasikia yaani sauti yenyewe haina. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe unashika microphone na sauti yako mpaka tunasikia inapendeza. Acknowledge God. Praise God. Hebu jiangalie, uko na afya, wewe sio mlemavu. Praise God. Wewe uko na afya, wewe ni mzima. Acknowledge God, mwambie Mungu ni asanti, mimi niko mzima. Ni wakati wamekatwa miguu, alizaliwa akiwa mzima, pengine akaanguka na dunia akakatwa miguu. Ni wangapi walienda kuchungulia sijui. Niliona jamaa mwingine rafiki yangu alikuwa na gari, sijui gari ikachemka, akaenda kufungua hapa mbele, ile maji ikamgonga uso. After 3 days alikuwa anakaa mzungu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes it is good kuambia Mungu ni asanti. Hata wao wanalia mahali wamepitia, nilipitia, lakini hukukubali nilie. Ni wangapi wa rika yako wanahangaika? Ni wangapi wa rika yako hawana tumaini? Ni wangapi wa rika yako hawana mbele wala nyuma? Acknowledge God kwa yale amekutendea. Kumwambia Mungu ni asanti. Lakini mimi niko na afya. Na kuna wakati niligonjeka, kuna wakati nilikuwa nimelala kitandani nikiwa hali yangu imeendelea kuwa sio hali mzuri. Nasema ni asanti. Nasema ni asanti. Nakushukuru Mungu. Kuna wimbo ya Kikuyu, poleni kwa wale ambao wasikii Kikuyu. Wamaitha alituongoza akasema, wiraga Ngai atia rĩrĩa wethamba, wehumba warũgama gĩcicio-inĩ. Wĩraga Ngai atia wona ciĩga ciaku ciothe no ng'ima na ndũrĩ na handũ haragũtura. Just imagine, umeenda kwa bafu, umeoga, umejipaka tumafuta vizuri, umevalia vizuri, umesimama kwa kioo, unaambiaga Mungu aje? Do you acknowledge God? Wewe unaangaliaga huyo, unaona kwa image, unaambia Mungu, na hii ni matendo yako, na hii ni upaji wako, na hii ni kazi ya mikono yako. Praise God. In everything you do, acknowledge God. Wacha kujiona ni wewe. Sasa mimi nakuwaga mrembo sana. Umejirembesha wewe. Umejirembesha wewe. Just imagine tuseme hiyo kama pua yako kamekatwa, unaweza ukatoa kengine wapi? Utamea ovyo wewe. Just imagine kamdomo kako kakuja kakatwe vizuri. Kuna mahali tulikuwa jana, na kwa sababu tulikuwa tunapitia kwa msitu, dereva mwenye alikuwa anatuongoza akasema, hey, lakini hii barabara mnatupitishia, unaweza ukapata tumekojoa hapa chini, upate tunang'olewa maulimi. Yaani nika imagine sasa kaulimi kameng'olewa. Sasa utatoa kingine wapi wewe? Na hako kenye uko nako, you don't go before the Lord and acknowledge him. Huenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, ni mimi niko hivi, ni mimi niko na afya, ni mimi niko na sauti inatoka kwenye kinywa changu, ni mimi nakula na shiba. I say thank you. I say thank you. I say thank you. If you fail, uta acknowledge, utajua umuhimu wa kenye uko nacho na umwambie Mungu ni asante wakati kitakuwa kimeondoka. Ni wakati umesikia wanachangiwa waende India wakafanyiwe kidney transplant. Ni wakati umesikia wako na cancer. Ni wakati umesikia wako na ukimwi. Ni wakati umesikia wamekuwa walemavu. And you are there sitting. Na tunapoambiwa tuinulie Mungu wetu mikono, mpaka energy ya kuinua mikono yako hauna. Because umetosheleka wewe. Unaona ni kawaida tu. Si ni kawaida tu wewe kusimama na kutembea. Praise God. Wamaitha, si ni kawaida tu kuvalia hiyo kirinda na ukatoka tu. Si ni kawaida kutoka Githurai na kukuja Mwiki. Praise God.
Amen.
Si ni kawaida tu kukula na kukunywa. Eh? Ninaona Wambui anatoa mwe wetagwo tena Gĩthweri. Ni? Nyayo. Nyayo.
Imagine Wambui anatoa miayo na mdomo inarudiana. Unajua kuna mtu alitoa miayo ikakataa kurudi. Praise God. Hiyo, we need to acknowledge God. We need to acknowledge God. Praise God. Wacha niseme hii, mnaonaga kama ni kawaida. Ati unaenda na hapa nyuma, hiyo karumu unaenda peke yako, unaenda unamalizia kenye unamalizia na unatoka. Kuna watu wanapita wanatumia mipira. Praise God. Yaani wewe ukienda ukimalizia, si kwanza uambie Mungu ni asante umeniwezesha kufanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Oh my God, weka kwa appreciate Ngai. Let us acknowledge God. Sio mimi, hii ni wewe. Ah. Pastor Benjamin, no wewe ugeni jiaraga. Twana tuthaka tuhadi sana. Praise God. Hiyo tunamwambia Mungu amukira ũgoci wothe Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. God is not to be consulted occasionally, but honored continually. Hatutakuwa tunakuja kwa Mungu wakati tuko na mashida. Hatutarelate na Mungu wakati tumepungukiwa, wakati tuko na matatizo. Tutakuwa tunakuja kwa Mungu ni kwa sababu ya yeye kuwa yeye ni Mungu. Praise God. I want us to honor God because he is God. Why don't you appreciate God kwa ile vile tu amekufanyia? Ninajua kuna mambo hauna na unamuomba Mungu akupee. Lakini hebu angalia kenye Mungu amekufanyia na hajafanyia wengine. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu jiangalie uko mzima. Kuna mwenye ako na Kenyatta anawekwa maji. Kuna mwenye ako ICU. Mama Ida, unaona vile umeketi tu. Ona kuhota kwiyuna mawikare ũguo kuri mũndũ ũtangĩhota. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Nani Brian, unaona vile umesimama hivyo na vile umesimama ukiwa strong na energetic. Imagine kuna mwenye I need to acknowledge God bobo. Hapo hii unaona hizo tu status unawekaka. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu tuweke Colossians 3 verse 17. Colossians 3 verse 17. Wakolosai 3 mstari wa 17. Na Matthew 6:33 sio inasemanga seek God first? Inasema aje? Utatuwekea pia hiyo. Kwanza tuwekee Colossians 3 verse 17. Inasemaje? Tusome sisi wote. Tusome kwa Kiswahili. 1 2 go.
Lolote mfanyalo,
Haya, hebu tumia hiyo sauti yako kusoma maandiko ya Mungu mtukuze. Sisi tumesema you acknowledge uko na voice. Imagine kuna mwenye haongeangi. Wewe hujai kukutana na bubu. Anaongeaga aje? Imagine. Imagine Wambui ukiwa bubu huku. Eh? Ulimaliza kusoma science? Ulimaliza? Unajua yote? Utakuwa na hubiri unasimama hapa unaongea na science. Kale kama mtu kanakuwa hapa kwa TV kanaongeaga hivi. Praise God. Like unajua kanaongeaga hivyo kwa nini? Akakuongea kurembesha TV, kuna mwenye hasikii kenye wewe unasikia. So anaona tu vile kanafanya. Na imagine uko mzima, uko na kila kitu. We must trust God completely. We must complete God wholeheartedly. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome hiyo kwa Kiswahili na tusome kama watu ambao Mungu amewapea chakula, amewapea afya na amewapea wokovu. Watu go. Lolote mfanyalo, sio tusome vizuri na tuelewe kenye tunasoma.
Lolote mfanyalo, ikiwa ni kwa neno,
Watu go.
lolote mfanyalo, ikiwa ni kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba katika yeye.
Lolote mfanyalo, ikiwa ni kwa neno au kwa ehe. Kama ni neno unazungumza, mwambie Mungu ni asanti. Hata mimi vile nimesimama hapa nawazungumzia, kuna wakati naambia Mungu ni asanti hata kunikubalisha nisimame mbele ya watu. Kuna wakati nikiitwa mbele ya watu nitingike. Mimi sio mara moja ama mara mbili nilisimama hapa nikiwa na sermon, ninasimama hapa ina evaporate, jua naogopa. Sijui nilikuwa kaoga kanaenda, kanakuwa kanatokaga wapi. Praise God.
Amen.
Huyu wa Maitha kwa nisi kuna wakati alikuwa anasema hapa nitakuja hapa nilete kigosho musithi musithi. Akikuja hapa kanakuwa empty. Praise God. Ama unafikiria hata ni rahisi Pastor Mary ati unakuja hapa unatuongoza kigosho more than 30 minutes na urudi wimbo hata moja. Yaani inatoka ndani yako iko na flow. Unaona ni kawaida. Si ukimaliza hivyo piga magoti mwambie Mungu ni asanti kwa kuniwezesha kufanya hiyo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ama ni kawaida watu wa Mungu. Unafikiria vile umeketi tu hivyo ni kawaida? Wapo hivi umeweka tu mikono hivi. Unafikiria ni kawaida? Unajua kuna mtu hata kuweka mikono hivi hawezi. Bwana Yesu apewe sifa. Jimmy, unafikiria kujishika hivi ni rahisi? Imagine ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Wakati umeona umeweka chakula kamlima tu, yani unataka kubomoa hiyo kaburi. Umeketi tu Yako kamlima. Si kwanza ulie umwambie Mungu ni asanti kwa sababu niko nayo ya kukula na inaenda pahali pazuri. Kuna mtu hata hakulangi. Kuna watu wanatumia mpaka mipira kukula. Bwana Yesu apewe sifa. In everything acknowledge God. Wacheni tuache maringo, tuache majivuno, tuache kujipiga kifua. Sisi kitu kwa sababu uko mzima. Learn to come before the Lord and count what the Lord has done for you. Count what the Lord has done for you. Matthew 6:33. Matthew 6:33. But seek. Si tulikuwa tumeweka hii kakataa. Tuliweka 5 ama 6? 5. But seek first the kingdom of God and his righteousness.
Hii first.
Na hii ndiyo kazi yetu sasa sisi kama Wakristo. Mwanzo, lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni kusema aje? He is our king. Na sisi ni wanawake tutawaliwe na yeye. Na haki, na haki na ukweli. That is what we call righteousness. And all these things shall be added to you. Do you know hiyo kitu unaomba na inamtetesha Mungu kwa sababu umeomba na pengine hujapata jawabu. God hajapungukiwa. Na Mungu anaweza kukupea tu freely. But only if you seek first his kingdom. Hebu tuweke Revelation 12 verse 1. Revelation 12. No, Romans. Romans 12 verse 1. Yes. Na ni vizuri unapofanya mambo ujiulize, hili tendo ninalolifanya linamtukuza Mungu? Mungu anajitolea utukufu kwa yenye hili jambo ninalolifanya. Eh? Hii kitu ninafanya inampendeza aliyeniumba? Mwenye alinifanya, mwenye haja switch off maisha yangu, ondoa kizungu ndio ipanuke. Mwenye haja switch off maisha yangu, mwenye amenifanya nikakuwa ninapumua, nikakuwa niko na afya, hiki kitendo naenda kukifanya kinampendeza? Tusome sisi wote. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Kutoa miili yenu ni kusema aje? Hutatumia mwili wako kwa usherati, hutatumia kinywa chako kwa matukano. Ati wewe ukiachilia, wewe ukifungua kamdomo kako unaachilia matusi. Eh? Matusi mpaka neighbor anasema na huyo dada si ni wa kanisa. Lakini ile matusi ama nyimbo zenye unaimba ni zile nyimbo zikota, zile nyimbo chafu chafu. Unavua nguo na sauti yote juu. Neighbor anasikia una hey. Sema ikiro wa Ngai. Eh? Praise God. Yaani ukiwa ni matusi ni kwa pale kwa stairs, ukiwa fourth floor unatusi mwenye kwa ground floor. Na ile matusi unaachilia na unajulikana mpaka kanisa lenu mahali liko. Na wewe ni Mkristo. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Ati Brian, watu wanakuonaga na tusichana tukiingia kwako tutofauti tutofauti. Na wewe ni Mkristo. Praise God. Maandiko inasema kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema, ninawasihi. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu. Kwa sababu dhabihu yote lazima impendeze Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Ibada yenye unaweza ukatoa mbele za Mungu yenye maana, na ibada ambayo itakayompendeza Mungu ni kukaa kwa utakatifu. Dhambi inamaliza, dhambi inaua. Nilifunza hapa about sin as the cancer of the soul. Na nikasema kama vile kansa inashika mwili, inakula viungo, inaondolea mwili nguvu, hivyo ndivyo dhambi inafanyanga. Dhambi inakukulanga pole pole, inakufanya kuwa spiritually you are dead spiritually. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kwa hivyo wapendwa, let us acknowledge God and let us fear. Unapochukua hatua ukatende chochote, hebu jiulize, ninaenda kufanya kama ilivyo mapenzi ya Mungu aliyeniumba, mwenye mimi ninamtukuza, ninampendeza kwa matendo ambayo ninaenda kuifanya. Praise God. Hallelujah. Haya ya mwisho, receive God's guidance. Receive God's guidance. Proverbs 3 verse 6b. And he shall direct your paths. God's promise is not necessarily a life free from difficulties, but a life guided according to his purpose. Yani inamaanisha nini? When we talk about, tunasoma hiyo B, and he shall direct your paths. When God, wakati Mungu ana direct your paths, Hiyo inamaanisha sio kusema hutapitia shida, sio kusema hutakuwa unahitaji. Praise God. Lakini ile ya muhimu ni atakuwa na kuongoza kwa upendo wake. Yeye anasemanga ni Mungu anaweza kajitukuza kwa shida yako. Praise God. Yaani anaweza zipokea sifa wakati wa Maitha analia. Wakati wa Maitha anahuzunika, naye Mungu anapata sifa. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu angalia vile amelala. Hata style yenyewe ya kulala. Oh, kile Ngai mwathani. No ngĩhota gũkoma ũguo ona baba wa ndangĩkĩhota. Bwana Yesu apewe sifa. To direct means, andika hapo, direct means to make straight. Direct means to make straight. Remove obstacles and lead toward God's intended destination. To direct means to make straight. Remove obstacles and lead toward God's intended destiny. Wakati Mungu anakudirect ama wakati Mungu anaziongoza njia zako, ni kusema ana make mambo yote kunyooka, anayafanya kuwa imenyooka, anaondoa vizuizi na anakuongoza na kukuelekeza mahali ameziweka baraka zako. Praise God. Praise God. God guides flows from his providence. Yaani Mungu anapokuelekeza ile inatokanga na flow ya yeye kuprovide. He governs all things. He orders circumstances. Yaani hebu tuwekee Psalms 32 verse 8. Psalms 32 verse 8. Mungu ndiye anafanya mambo yote kuwa sawa. Na ndio nimesema uko uhai wa maidhaa kwa sababu Mungu haja kuswitch off. Yeye alikuswitch on. That is why uliamka. Praise God. Hebu mwambie neighbor yako hukuamshwa na alarm yenye ulikuwa umeset. Hata sio hukuamka kwa sababu usingizi iliisha. Si umwambie neighbor yako. Wachana na yako. Uliamka kwa sababu Mungu alikupea uhai. Hebu tusome hii 32 verse 8. 1 2 go.
I will instruct you and teach you in the way you should go. I will guide you with my eye.
Yani, I will instruct you and teach you in the way you should go. Because there is that way you should go according to God's will. Not according to your will, but according to God's will. Matthew, no way. According to God's will. Kuna ile njia na maandiko inasema I will instruct you and teach you. Nitakuelekeza na nitakufunza njia.